Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya huyu bwana Mwijaku kuja na kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba Harmonize kwenye encyclopedia ya ujana na maisha ya mitandao ya kijamii kuna definition ya mwanamke mzuri, kwamba bwana, kwenye hatua ile ya ujana na maisha ya mitandao ya kijamii kuna definition fulani hivi ya mwanamke mzuri.
Okay. Sawa.
Anasema mwanamke mzuri ni yule anayekupenda na kukuheshimu. Huyu ndo mwanamke mzuri. Kwa definition hii, mwanamke huyu unamsifia hadharani na unamtoa kasoro chumbani. Je, ndugu yangu Harmonize, huyu ni mwanamke mzuri kwako? Yaani ni anakupenda na anakuheshimu? Unahisi atakuwa wife material? Mfanye awe mama wa watoto wako na asije kuwa mfano wa rejea za wanawake walioshindwa kuwa mama bora au mke bora. Anasema change her mila na tamaduni zetu. Anasema makeup makes a woman better and a breakup makes a man better. Anasema ask Mwijaku, encyclopedia ya ujana na mitandao ya kijamii. Huyu hapa akaja akasema akili yangu imeelewa tofauti na comments nilizosoma, au kwa kuwa nimesoma shule za kata nini, nimeelewa Mwijaku pia hajapenda huyu mdada uvaaji wake, ndo maana anamwambia unahisi ni wife material. Akamwambia aangalie asije akawa ame uvaa mkenge. Anasema pia akamwambia kutokana na mila na desturi zetu wa Tanzania, basi mbadilishe mavazi, maana ndo hizo picha hapo kaweka. Lakini comment naona ziko kivingine vingine tena, sijajua watu wamefikiria nini kwa Mwijaku.
Ya, Mwijaku ndo lengo lake kuu, kuweka hiyo neno mila na tamaduni za Kiafrika za Kitanzania ni zipi, tunataka tufanye nini, tuvaeje, tuishije, hayo. Kwa Harmonize kama unaweza kumbadilisha na akaendana na mila yetu, mbadilishe aendane na sisi, aendane na, kwa sababu ukimwacha yeye bila kumbadilisha, manake yeye anaweza akajisawa, hata nenda nyumbani, anataka kwenda kusalimia wakwe zake kule Chitoholi kule Mtwara.
Mbona Sara alikuwa na kwenye mazingira tofauti na nyumbani, alikuwa anavaa tu uchi uchi.
Nani alikuwa
Sara anavaa tu chupi chupi na nini.
yani tunaongelea unajua si unataka umbadilishe, kwa sababu inakuwa sio utamaduni wetu. Yani ukifika wewe ukishafika bana, sisi huku kwetu Afrika tunavaga hivi, itakuwa tu hivi na hivi. Kwa hiyo ukiwa unamuogopa mwanamke kwa sababu ya kitu fulani kwamba eti ni mzuri sana ataniacha, huyu ni mwanamke ambaye mara ananihudumia, ana pesa, nikimwambia hivi ukweli anaweza kaniacha, basi nimwache kwa sababu wewe unafurahia tu maisha. Lakini kuna ndugu zako, kuna mashangazi, kuna wajomba, kuna nani, kuna watu wengi ambao wanasema yani huyu kweli ndo mwanamke hivi wa kutuletea sisi. Umeona? Kwa hiyo inakuwa sio, kwa hiyo bora kumbadilisha mapema, kama ni wa kukuelewa kuelewe. Kama sisi Afrika utamaduni wetu tunavaga hivi hivi na hivi na hivi nini fresh. Hapo nakuwa ataelewa mapema.
Sasa kwamba hapo angekuwa Mondo ungesikia tulia wewe utakufa na ukimwi, na kwamba nangesikia badala ufanye mziki wewe unaenda Marekani kupata mwanamke. Angalia picha tu unaona kabisa ni wale malaya eti wa Marekani wamejaa balaa. Dem kama huyo Harmonize atamuweza vipi? Na kibaya mwanamke hata shobo ya kuposti ujinga hana.
Kwenye page yake kuposti picha, labda kama vile hajaposti hivi, yani kama vile hajaposti kweli.
Hajamposti Harmonize. Basi mwanamke huyo ni hatari.
Bado hajawa official ile. Au kwanza unajua yani ni kama vile unaenda kumnyang'anya. Mimi naamini mwanamke alikuwa na mshikaji wake. Kama tu ndo kweli, yani ndo umeenda tu kwenye show hivyo wakakutana nini vitu kama vile. Huyu mwanamke alikuwa na mshikaji wake hivyo yani. Kwa hiyo unaweza kurudi ya Tanzania afu akaendelea tu na mshikaji wake. Unajua kuna vitu vingine huwa tunafanya sisi wanaume na kwa sababu tu ya ile yani upendo, unapenda haraka haraka unashindwa kujicontrol. Lakini mwamba alikuwa sio asivi kwanza kufikia mpaka kufanya maamuzi haya ya kwanza kuunfollow watu ni nini, kumwaminisha hivyo. Unaweza kushangaa anakuja Tanzania leo anarudi nyumbani, mwamba.
Anageuka afu anamuona kabisa pale kwenye listi simuoni yule dada kama yupo, manake anamwacha kule. Kwa hiyo anakuja huko nakaa hata miezi mitatu, miezi minne, kule anarudiana na mshikaji wake, anakuambia kwamba tuachane. Sasa utafanya nini? Na ushawa ni follow watu, unaweza tena kufollow watu upya. Utalia Harmonize, kama maamuzi uliyofanya ni magumu sana. Yaani wanafanyaje basi tumeshafunga hata ndoa, mimi basi huyu hapa nimefunga naye ndoa, nimemweka ndani, sasa nataka tufanye hiki na mpenzi wangu tosha. Nataka tu namuona mpenzi wangu, wengine sitaki.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona kama huyu dada nilimuona bingwa Morogoro. Kwa sababu kwamba jambo la heri leo Mwijaku kasifia upumbavu na kuposti mtu aliyekuwa uchi. Kwa sababu kwamba unashabikia uzinifu mbwa wewe. Kwa sababu kwamba Konde Gang raha sana. Tunakula watoto wazuri tu. Upande wa pili wanakula unga.
Kama wanakula watoto wazuri, upande wa pili wanakula Diamond anamwataki sana kwa maneno hayo ambayo sio mazuri. Maneno ambayo sio mazuri hata kidogo.
Kwa sababu kwamba tatizo sio Konde, tatizo upande ule wakishafanya yao tu wanaanza kubadilika. Sasa kwamba umemjuaje mwanamke kama mzuri? Acheni kukurupuka mapema, mtaaibika bure. Kumbuka huyo ni mzungu, sio hao bongolala mliowazoea. Mwezi tu anatamba eti mwanamke wa maisha yangu. Anasema maisha yako unayajua wewe kweli? Kwa sababu kwamba hapa ndugu yetu anafeli sana. Huyu aje kuvaa kanga huyu. Aje kula ugali wa muhogo huyu. Aje kumlea Zuu huyu. Sio. Anasema kweli huyo sio wife material kabisa.
Changamoto. Unajua ni changamoto sana yani. Unajua ni process yani.
Watu wanaulizana kwamba huyu aje kuvaa kanga.
Unajua kuna watu wanatofautisha sisi kuwa na girlfriend. Unajua wazungu washakazoea, unaweza kuwa mtu na mahusiano alafu mwisho wa siku mkaja kuachana. Yaani ile kuwa na girlfriend. Lakini sisi ukishakuwa na mpenzi, tushakajijengea huyu anaweza kuwa wa kwangu wa kumuoa moja kwa moja, au huyu mwanamke pia anakuwa anajifikia mimi huyu anaweza kuwa mume wangu wa moja kwa moja. Kumbe kuna girlfriend tu baadaye mnakuja mnaachana. Umeona? Huenda bidada yeye anafikia tu kwamba hapa ni boyfriend wangu tu kwa sasa hivi, lakini mwisho wa siku tunapigana chini, kila mtu anachukua time yake. Umeona?
Wazungu pia wanaga zile kung'ang'aniana.
Kung'aniana si ni nini? Yaani masuala tu ya tuna date hivi, tuna mahusiano, lakini mwisho wa siku mimi tukizinguana mimi napita zangu hivi, wewe unapita zake.
Anashangaa mbongo kashani follow watu wote.
Kasha wote, kasha print na matisheti sura za ya dem nini. Kwa unaweza kuona ndio mara ya kwanza nini mwanangu. Unaweza shangaa hata dem sema sijawahi kuona mtu anapenda hivi. Mwana spidi sana huyu kijana huyu, namna gani huyu? Anataka kunifia bure. Anapenda sio poa kijana wa watu. Kadata, kazimika.
Alafu kumbe t-shirt hii ndo alienda nao mpaka kupafumia.
Ya yes, ndio hivyo. Mara kwanza watu sema kwamba ni Sara ni nini? Mimi kwa labda tulikuwa alikuwa hajamweka public, kwa watu wanasema kama ni hiyo picha kuna Sara si nini, nikawa naangalia mbona afanya na Sara huyu. Kwa mwisho wa siku ndio hivyo tunaona kumbe ni mrembo mmoja anaitwa Biliana.
Harmonize ana technique za kutongoza. Hapa akaweka pale I love you.
Biliana.